Mwambie Yesu amen. Mwambie Yesu amen.
Amen.
Mwambie Yesu amen.
Amen.
Nataka uketi katika kichwa cha adui wako. Kuna ibada ambayo naenda kuifanya usiku wa leo, na ninaomba mtu asiondoke aende mpaka nimalize ibada hii. Nataka nikuonyeshe ni ibada ya aina gani ambayo nataka niifanye usiku wa leo. Na kuanzia leo hautang'ang'ana katika maisha, hautakula shida katika maisha.
Amen.
Watu wengine waking'ang'ana, wewe utaenda kushuhudia ukuu wa Mungu.
Amen.
Nasema watu waking'ang'ana, wewe utakuwa unashuhudia ukuu wa Mungu.
Amen.
Ni juu yako kuchagua maisha ambayo unataka kuishi. Ukisema unataka kuishi maisha ambayo umekuwa unaishi ni sawa, lakini Mungu anajichagua. Mungu anataka mtu ambaye anasema ninataka kukaa maisha ya aina hii. Fungua nami maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Kichwa chetu cha siku ya leo ni vitisho vya wakanga. Ambia mwenzako vitisho vya wakanga. Hiyo sauti sio ya mtu ambaye yuko kanisani. Sema vitisho vya wakanga. Wewe ungekaa nyumbani ungekuja kanisani. Watu wengine mnajaza viti hapo. Sema kwa nguvu, vitisho vya wakanga. Vitisho vya wakanga. Unajua ninajua haujairogwa. Sawa. Iko watu wamekula shida hapa na wachawi. Hata nikimwambia hivyo anasikia raha, anaongea na sauti mpaka anataka hata kuruka aseme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Josephat. Mimi ndiyo nabii ambaye ako athirika.
Amen.
Wewe ulitafuta mwingine ukamwona. Utanijua tu wakati masaa itafika. Nilianza kuwapepeta katika kiroho. Utajua tu mimi nani. Nilikwambia hakuna nabii mwingine athirika. Usione nimenyamaza ukafikiria unabii umeondoka. Ndio umeongeza mara kumi.
Amen.
Sema napokea. Napokea. Mimi nataka nitabirie nikwambia kwamba waliosema hutaendelea, leo nimesimama mahali hapa na niko na nguvu za Mungu ambaye amenituma mahali hapa ya kwamba unaenda kuendelea kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi kusimama kwangu mahali hapa ni kukanusha midomo ya wakanga waliosema ya kwamba hautaendelea. Mimi nimesimama kukanusha tena kama nabii, maana kuna mamlaka ambaye yuko mbinguni amenipa mamlaka kusimama juu yake hapa duniani na kutangaza kwa watoto wake walio tayari ya kwamba ming'ang'ano sio sehemu ya maisha yenu.
Amen.
Mimi nataka nitabirie wewe na vile utapokea hii anointing, utatoka mahali hapa ugawie watoto wako ambao wako mahali hapa, hata shuleni hawatang'ang'ana, maana nabii ametabiri, amecancel hiyo laana ya wachawi waliosema ya kwamba haitawezekana.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Mimi nimesimama kukanusha mambo yao na kusema ya kwamba inawezekana.
Ndio.
Hata kama walisema hutakwenda mbele, mimi nimekuja kukuambia utakwenda mbele.
Amen. Yes. Amen.
Waliosema ya kwamba hutakula raha, nimekuja kukuambia kwamba raha inakuja.
Yes. Ndio. Amen.
Waliokusukumia magonjwa wakasema hautapata usingizi, nakwambia utalala kama mtoto mdogo.
Yes. Ndio. Amen.
Vitisho vya wakanga ndiyo kichwa chetu cha siku ya leo.
Amen.
Weka mkono juu, sema hatutatishwa na wakanga.
Hatutatishwa na wakanga.
Sema sitatishwa na mkanga.
Sitatishwa na mkanga.
Siku moja nikaenda kuombea mama mwingine kule Bungoma. Nikatoka hapa, msichana wake alikuwa ametoka ng'ambo, amenitumia pesa akaniambia kuja ili ukaweza kutufanyia maombi. Mimi nikatoka hapa nikapigia rafiki yangu simu, nikamwambia twende tukaangalie huyu mchawi ni nani ambaye ametesa boma hii. Nikakwenda nikafika katika boma yao. Mama alikuwa amesimama kwa barabara, yeye ndiye alikuwa anazungumza na mimi kwa simu. Akaniangalia, akaniambia karibu sana mtumishi wa Mungu. Akanipokea. Msichana alikuwa yuko katika nyumba.
Sasa mama ndiye alikuwa ananionyesha direction ya kuja, akanikaribisha kwa nyumba yake, nikaingia nikiwa na mtumishi wa Mungu mwingine, tukaketi mahali pale. Sasa ikafika wakati wa kuanza kuangalia vile mambo yako. Nikamwambia mama, kuna mambo mawili matatu. Akasema ni ukweli. Nikamwambia nimekuja mahali hapa ili kukanusha maneno ambayo wanadamu walisema katika boma hii. Mama akaniangalia akasema hakuna shida, vile utafanya vile nitakubali. Nikamwambia mama, enda nyuma ya nyumba yako na ulete ule ukanga ambao umekuwa unasumbua wanakijiji. Msichana akasimama akasema, unaita mama yangu mchawi? Nikamwambia wacha leo nikuonyeshe ya kwamba mama yako mchawi. Unaweza kuwa unakaa na mtu lakini huyu mtu ndiye anayekula maisha yako. Unaweza kuwa unatasika maishani, kumbe mama yako ndiye anakula kitu ambacho kinakusumbua katika maisha. Leo nimekuja kukanzo, hata kama ni mama yako, hata kama ni baba yako, leo nimekuja kukanzo midomo yao waliosema ya kwamba utakaa kwa ndoa na amani.
Yes. The name of Jesus. Katika jina la Yesu. Ndio.
Nimekuja kukanzo kwa jina la Yesu.
Yes.
Iko mwana msichana mmoja alipokuwa anaoleka, mama yake alitamka maneno, maana huyu msichana aliacha school fees shule. Uliza jirani yako, aliacha school fees wapi? Iko watu walioleka na vituko, wana historia. Watu wako mahali hapo wana historia ya kuoleka. Enda uliza mama yake alioleka namna gani. Kama wewe ulirukia kwa dirisha ukaoleka na ukaacha school fees shule, mama kuna maneno alitamka na kinywa chake, akasema ya kwamba huyu mtoto ameacha school fees shule, hautakaa kwa ndoa. Kuna vitu ambavyo mzazi anavyokuwa na hasira anaviachilia juu ya maisha yako, lakini kuna watu wengine ambao wanasahau, hawajui ya kwamba vitu hivyo vinaweza kuwa ni shida katika maisha yako. Iko watu wakati hata wengine walitoka nyumbani, baba yake alikwambia kitu fulani na mkakosana, akakulaani akasema nenda mjini, lakini utarudi mahali hapa, lakini wewe ukasahau. Leo usiku wa leo ninaenda kuingia katika anga na Mungu anaenda kunisaidia. Ninaenda kuangalia ni nani ambaye amefunga maisha yako. Na kama kuna mtu alinena kitu katika maisha yako, ninaenda kukanza katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Ninakwambia sasa, huyu msichana akarukia kwa dirisha. Mama akawa na uchungu moyoni mwake, akaangalia hivi akasema, umerukia kwa dirisha ukaacha school fees shule. Huyo kijana mtaikaa na yeye na uandike hiyo tarehe hapa chini. Mama akasema hiyo tarehe iandike chini leo, hautakaa naye. Basi mumekaa kwa ndoa sasa, nazungumza juu ya miaka 6, miaka 10 mkiwa kwa ndoa, lakini mzee amebadilika, ndoa imekosa amani kwa sababu kuna watu walitamka maneno. Leo nimekuja na maneno ya wakanga kukanzo chochote ambacho walinena juu yako.
Yes. Katika jina la Yesu.
Ninakanzo kila ukanga juu ya maisha yako.
Katika jina la Yesu.
Ninakanzo kila uchawi katika maisha yako.
Katika jina la Yesu.
Chochote walinena kinyume, leo lazima kikwende chini.
Yes. Katika jina la Yesu.
Sasa shida ni kwamba mimi sina haja kama utasikia ama utasikia, lakini wale wawili nitakaowapata nitakwenda nao.
Amen. Amen.
Iko laana mmebeba. Mama huyu nikamwambia mama, hizi vitu utavitoa? Akasema hapana, haiwezekani, hauwezi kuvitoa. Akaambia msichana wake, ambia pasta wake atoke hapa. Mimi nikamwambia sitoke hapa. Sasa mama akanipa shilingi, msichana alikuwa amenipa shilingi 70,000. Mama akasema ukitaka kutoka kwa hii nyumba na amani, nipee shilingi 7. Nikamwambia katika mfuko yangu nina manoti peke yake, nitakupata shilingi 7, nitatoa wapi? Akaniambia hapana, huwezi kutoka kwa hii nyumba kama hujanipa shilingi 7. Mimi nikamwambia haiwezekani. Mama akafunga mlango. Nikasema leo kitaumana. Kuna watu ambao unakaa nao lakini wao ndio wanakula maisha yako. Kuna watu unakaa nao. Iko jamaa mwingine akaniambia kuna mahali baba yangu anapenda kukaa tu, anapenda tu kukaa hapa, na sijui nini baba yangu aliweka hapa. Kumbe kuna madhabahu iliwekwa mahali pale, ndio inanyonya familia hivi.
Sema maneno ya wakanga.
Maneno ya wakanga.
Unaona vile umekaa hapo, unafikiri uko kwa basi ya kwenda kwenu. Sema maneno ya wakanga.
Maneno ya wakanga.
Tunakuja leo.
Tunakuja leo.
Kuikanzo.
Kuikanzo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema fire.
Fire.
Unajua mimi nakufunulia yaliyo rohoni, lakini sitakupa ruhusa ya kuanza kufikiria. Sasa hivi tuko tu tunaangalia, sijakwambia uanze kufikiria vile mama alikwambia. Wafalme wa Kwanza 19.
Wafalme wa Kwanza 19, Biblia inasema hivi: Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya.
Wakati Eliya anafanya maneno, wakati Eliya anafanya miujiza, Yezebeli amekaa pale anaandika katika kitabu chake. Hiyo najua hamtaelewa maana huyu alikuwa Yezebeli. Wakati unachukua mchumba wako unapeleka nyumbani, wakanga wanakaa na waraka wanaandika. Wakati unanunua gari wanapata ujumbe wanaandika chini. Hakuna kitu chochote ambacho huwa kinafanywa bila wakanga kujua na kuweka orodha chini. Yezebeli anaandika kila miujiza ambayo Eliya anafanya. Usifikirie kuna kitu unafanya ambacho mganga hajui. Anapatanga ripoti. Anapata ripoti. Wako na vioo wanawaangalia. Wanapata ripoti. Maandiko yanasema nini?
Na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe.
Kusema,
akamwambia,
miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho,
nisipokufanya roho yako kesho,
panapo wakati huu,
panapo wakati kama huu,
kama roho ya mmojawapo wa hao,
kama roho ya mmojawapo wa hao.
Naye alipoona hayo,
kuna vitisho ambavyo wakanga wameweka katika maisha yenu.
Ndio.
Kuna vitisho ambavyo wakanga wameweka katika maisha ya mtu mahali hapa.
Yes.
Leo nataka nikwambie zile sentensi ambazo zimeandikwa na wachawi. Leo lazima, lazima nakwambia, lazima itakapofika wakati wa kufanya ibada hapa, watu wengi watafunguliwa mahali hapa.
Amen.
Eliya akachukua waraka akaangalia. Jezebeli amemtumia waraka, amemwambia kesho majaliwa kama haya, wakati kama huu, vile ulivyowafanya manabii wako, hivyo ndivyo nitafanya kichwa chako. Kuna vitisho ambavyo watu wamesukumiwa mahali hapa, katika mahali popote ambapo wanatoka.
Yes.
Katika jamii yako kuna vitisho fulani ambavyo umetumiwa. Watu wamesema ya kwamba kuna vitu ambavyo hutafanya katika maisha. Hata kuna watu mahali hapa wanatembea na ujumbe ya wakanga waliowaambia ya kwamba hiyo ndoa hautawahi kuwa na amani.
Yes. Ndio.
Leo nimesimama mahali hapa kukanusha maneno ya wachawi kwa kusema ya kwamba chochote walikuwa wanakuhesabia leo kinaenda kubadilika na kinaenda kuwa vile Mungu anataka.
Yes. Ndio. Amen.
Yezebeli akatuma ujumbe. Unajua nyinyi hamjui wakanga vile wanatishanga watu. Hamjui wakanga vile wanatisha watu. Mganga anakuja tu anakuambia. Anakuambia tu wewe utahangaika maisha yako yote. Na kweli kanashika. Unakuja mjini wanajaribu hii hapana mjengo, unajua mjengo haifai uje mtu. Sasa ukianguka kwa mjengo ni wapi unapata kazi? Wewe unaenda kwa mjengo wanakuambia wewe sasa kama mjengo umekataa ni wapi utachukuliwa? Wewe hujawahi kuuliza hiyo swali. Yaani wewe ni mtu ambaye umekataliwa hadi mwisho. Na leo nataka niinue watu waliokataliwa kama hao.
Hizo ni roho ambazo mmetembea nazo laana kutoka nyumbani. Leo nataka niinue watu wa aina hiyo, Mungu akaweke katika viwango vingine.
Amen.
Mama mwingine nilimwombea hapa nikamwambia, akaniambia pastor, nimetafuta kazi miaka mingi. Nikamwambia sawa, nataka watu kama unajua hawa watu wenye wanapata leo kazi wanapata kesho kazi, hawajui umuhimu wa kutafuta kazi. Lakini huyu mama akaniambia nimeenda hivi mpaka akaniambia unakumbuka ile siku walitangaza wakasema watu walipigwa pia kazi hivi zetu. Mimi nilikuwa mmoja wao. Na hukuchukuliwa, sikuchukuliwa. Fanya hivi kama unaniona. Kama unalala endelea kulala. Sasa nikampa upako. Unajua kuna kitu ambacho unastahili kuwa nacho kikusaidie kupita mahali ambapo kuna giza. Kuna kitu unastahili kukuwa nacho kukusaidia kupita mahali ambapo watu hawapiti. Nikamwambia enda kazi. Kampika upako, nikamwambia enda kazi. Akaenda akapita kwa geti. Watchman anamsalamia kama mfanyakazi wa hapa, anamwambia sawa. Anaingia, akaingia, hakuna mtu. Unajua kuna wakati mwingine mpaka unafika mahali unajiuliza, mama akajiuliza, kwani kuna shida gani nimekosa ama ni mtu onioni? Akapita, akapita, akaenda mpaka mahali ambapo anachukulia kazi, wakampea akaendelea na kazi. Sasa akafanya wiki moja, hakuna mtu anamuuliza kitu na hajaandikwa. Hakuna mtu anamuuliza kitu. Oh, sasa baadaye ndio mtu akakuja akamwambia sawa, kazi yako ni nzuri, akaandikwa kazi. Kuna wakati ambapo you don't need an interview. Uhitaji interview. Wewe mwenyewe ni interview. Kuna askari mwingine alikuja, alikuwa anaitwa Makoba, alikuwa ni askari wa wanyama wildlife. Akakuja kwa nyumba yangu usiku, ilikuwa saa 6, akaniambia, mtumishi wa Mungu, sina wakati mwingine ambapo naweza kuja kwako. Nikamwambia unataka namna gani? Akasema nataka tuwe mwenyewe kuangalia makaratasi yangu na uniambie kama mimi naweza kuwa watchman wa ndovu. Nikamwambia wewe ni askari nimetoka. Akasema sawa, lakini angalia. Nikaona huyu jamaa degree yake ni ya criminology, ako na degree kwanza, ako na master. Nikamwambia ndugu, unataka namna gani? Akaniambia kila wakati ninapoenda nyumbani, watoto wangu wako nyumbani, mama nikikuja kwa geti, mama anaambia watoto wangu, angalieni watchman wa ndovu anakuja. Sasa moyo ukawa unamuuma, moyo ukawa unauma huyu jamaa. Akaja kwangu usiku wa manane. Nikamwambia ndugu yangu, utapokea kila ambacho umetaka. Nikatabiri kazi tatu katika maisha yake. Nikamwambia kuna kazi ambazo zitakutafuta na zitakuwa kazi tatu na zitaanza kuanzia asubuhi. Alipokuwa anapanda anarudi, akaitwa interview airport. Akaenda akafanya interview airport, akapita. Kesho yake sasa walikuwa wamemwambia aanze wiki mbili na kupata kazi, akaitwa State House. Akaambiwa aende afanye interview. Akaenda akapita. Akanipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimechanganyikiwa, niende kazi gani? Nikamwambia nenda State House hiyo uende kule mzuri. Sasa mahali ambapo Mheshimiwa Uhuru alikuwa anaenda, wao ndio walikuwa watu wa kwanza kwenda kuangalia vyakula zake na kila kitu ambacho kwa pale kabla yeye mwenyewe hajawasili. Kuna watu ambao wako katika viwango fulani, wewe unawatamani, lakini wao wanatamani viwango vingine. Leo nataka Mungu afanye kitu, uende mahali ambapo wako na wao waende mahali ambapo wanastahili kuwa.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa the power of replacement. Sema power of replacement.
Power of replacement.
Power of replacement. Kesho ni tarehe 1. Ni leo. Leo ni tarehe 1, siku ya Jumatatu. Watu wanaanza kutembea na makaratasi wakitafuta kazi. Leo nitaombea watu 20. Watu wangapi? Nitaombea watu 20 wapokee the power of replacement. Yaani vile umekaa hivi, kuna mtu atafutwa kazi ili wewe uingie.
Amen.
Nasema kuna mtu atafutwa kazi ili wewe uingie.
Amen.
Wale waliingia kwa sababu ya uchawi, watafutwa kazi uingie ndani.
Amen.
Inaitwa power of replacement. Na kama kuna mtu ambaye alipewa cheo akunyanyasa wewe, ninakwambia kuna power of replacement ambayo inaenda kushuka chama.
Amen. Amen.
Nitaombea watu Yule ambaye anasema utumishi wa Mungu, wakati naenda kazi watu wanasema huyo wa nyuma, wewe songa huko kando, lakini una sura nzuri. Ukipokea the power, sikia, niangalie, niangalie, niangalie vizuri, maana wewe unafika maana katika, niangalie vizuri. Inafika wakati mama mwingine akaniambia, "Pastor, niangalie vizuri." Nikamwangalia. Akaniambia niangalie vizuri, nikamwangalia. Akaniambia kuna mahali unaona niko na makosa, nikamwambia kusimama umesimama, uko sawa. Niangalie mimi, wacha kuangalia mtoto. Akaniambia, "Pastor, imagine mimi ninatembea kwa barabara, hakuna mwanaume hata mwenye ananiambia sisi." Kuna watu ambao wana sura ambazo hazionekani. Yaani mama alikutumia sura fulani, ukitembea hakuna mtu anakuona. Unaweza fikiria una sura nzuri kweli, ukiangalia kwa kioo unaona hauna makosa hata kidogo, lakini hakuna mtu ambaye anaona hiyo sura. Lakini usiku wa leo ukiwa miongoni mwa watu ambao nitaombea 20, upokee the power of replacement. Unatembea kwa barabara hivi, barabara yote inachanganyikiwa.
Yes.
Wewe ungekaa nyumbani ungekuja kanisani. Barabara yote imechanganyikiwa.
Yes. Amen.
Unatembea barabara inachanganyikiwa.
Yes.
Unaenda kwa kampuni, kampuni inachanganyikiwa.
Amen.
Unaenda kuwa mtu ambaye unaenda kuchukuliwa. Kwa watu walio wengi, wewe ndio utaambiwa ingia ndani.
Amen.
Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Muujiza ni haya maneno ambayo yanayozungumza.
Amen.
Hakuna mambo mengine. Wewe enda ungoje, muujiza ni hii mambo ambayo inazungumza.
Amen.
Yanaanza kumea na yameanza kufanyika, yameanza kufanyika, yameanza kufanyika. Weka mkono wako juu, yameanza kufanyika kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Hauwezi kuteseka shule ukuje uteseke tena Nairobi.
Amen.
Umekuwa na makusema shule na makusema shule. Kwani wewe ndio ulizaliwa namna gani? Hatutakuwa mikia. Yaani wacha nikwambie. Niangalie, niangalie nikwambie. Ukishaingia tu kwa government of God, kila kitu kinakuwa vice versa.
Amen.
Once you step in the government of God, kila kitu kinabadilika.
Yes. Amen.
Kama ulikuwa na makosa shule, maandiko inasema ya kwamba hatutakuwa mikia bali tutakuwa vichwa. Yaani ukiingia kwa government ya Mungu, vitu vinabadilika.
Amen. Yes.
Makaratasi yako haitakupeleka mahali.
Amen.
Kile kitakupeleka mahali ni power of replacement.
Amen.
Nasema power of replacement.
Amen.
Nakwambia huyu mimi tulikuwa tunaomba wakati fulani na Yesu. Tulikuwa tunaomba na yeye, unajua huyu amekuwa mwana mwaminifu. Kuna wale wana waaminifu. Huyu. Katoto kako wapi? Kale kabisa. Hebu mtu ampe microphone. Sasa huyu mama wakati mwingine unitia moyo sana. Huyu mama maisha yenye huwa anaishi ni maisha matamu kabisa. Ukimwangalia unaangalia ni maisha matamu anaishi. Weka mkono juu, sema amen.
Amen.
Nilipoomba na huyu mama nako nitoka. Akaniambia, "Pastor, niombee huyu mtoto." Kuna katoto kake nilikuwa nakauliza hapo. Hebu nitolee ushuhuda kidogo. Mahali popote utaanzia tu ya vitu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Majina ni Naomi Mwanza. Namshukuru Mungu kwanza nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Aha.
Kupitia hii madhabahu nimebarikiwa sana. Mtoto wangu alifanya class 8 kama sina pesa, sikukuwa na pesa hata kwa mfuko ya kumpeleka shule, akapita vizuri. Nilipokuwa nikiongea na dadi akaniambia usiwe na wasiwasi. Kitu itatoka from nowhere, mtoto ataenda shule. Na mimi nikatulia, nikaendelea kuomba. Wakati mtoto alikuwa anamaliza shule, Mkubwa wa hiyo shule alinipigia simu akaniuliza, umejipanga aje kwa huyu mtoto? Ninaona mtoto atapita. Nikamwambia sina pesa, nitampeleka tu mahali nitaweza. Akaniambia ni sawa. Tukaendelea kuomba na Ndati, tukaomba au wakanipigia simu akaniambia, ukipata mtu anaweza akasomesha huyu mtoto wako unaweza furahia? Nikamwambia naweza furahia. Wakati mtoto alimaliza result zikatoka, nilipigiwa simu. Nikapigiwa simu nikaambiwa kuna mtu anataka asomeshe mtoto kama nitakubali. Nikamwambia ni sawa, nitakubali. Ikawa kulikuwa na changamoto juu walikuwa wanataka mtoto wa kutoka sehemu za Kitui na mtoto wangu alikuwa anasomea Makueni. Sasa nikaambiwa kama mtoto wako anasomea Makueni na tunataka mtoto from Kitui, hata itawezekana. Nikamwambia ni sawa, wacha Mungu atende ile yake. Kama alipanga mtoto wangu atasoma, atasoma, na kama alipanga hatasoma, atasoma. Mimi nikakaa siku mbili tatu, nikaona tena wamenipigia simu, wakaniambia wameangalia, wakaona watachukua watoto wawili Kitui kwa sababu ya huyo wangu. Nikashukuru Mungu. Nilikuwa tu naongea na Ndadi vile kunaenda, Ndadi ananiambia usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Mtoto wangu alichukuliwa na alichukuliwa mahali pakubwa. Yaani ile muujiza niliona kupitia mtoto wangu, mtoto wangu atasoma amalize form 4, apelekwe university, akipita apelekwe university na atafutiwe kazi hapo mahali alichukuliwa. Hiyo organization inaitwa Kenyatta Trust. Huyu alikuwa president ndiye ameorganize hiyo kitu, ndio walichukua mtoto wangu. Hata mtoto wangu sasa anajua mjumbe mwenye alikuwa kwa kiti. Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi tena. Vile unavyopiga makofi hivyo hivyo ndivyo utakupigia makofi watoto wako watakapopelekwa mahali ambapo.
Amen.
Acha nikwambie, niliona mama mwingine nikamwambia, mama, utaendesha gari. Alikuwa na miaka kama ile miaka yenye imekataa. Alikuwa na miaka ile imekataa. Nikamwambia mama, utaendesha gari. Nimemwangalia kwa uso vizuri. Nikamwambia mama, utaendesha gari. Mama akaniangalia akaona ni kama pastor Mungu wake ameanza kumchanganya akili. Unajua inafika wakati nikikwambia kitu naweza fikiria Mungu wangu siku hizi ameniacha, nimeanza kwenda peke yangu. Sasa mama akaniangalia. Akaniambia itakuwaje pastor mimi niendeshe gari na hii miaka yangu? Nikamwambia mama, wewe unasoma Biblia? Akasema yeye. Nikamwambia unajua mama alikuwa anaitwa Sarai? Akasema yeye. Nikamwambia historia yake iko namna gani? Akasema alikuwa amefika miaka ile gani, ile miaka ile ya menopause ile. Lakini akafanya nini? Akamzaa mtoto ambaye leo hii tunaita oh, Mungu wa Isaka, Mungu sijui wa nani, tunaita hivyo, sivyo? Nikamwambia mama, unamjua mwanamke ambaye alikuwa ni bikira, alikuwa anaitwa Mariamu? Akasema yeye. Nikamwambia story yake ilikuwa namna gani? Akasema hakuwa ameguswa na mwanaume, lakini ikakuwa namna gani? Akamzaa mtoto ambaye ni mkombozi. Nikamwambia mambo ya Mungu ni tofauti na vile unafikiria. Mimi nikikuona wewe ni msichana. Mama akaniangalia akasema hapana pastor, mimi hivi sasa nitaendesha namna gani? Ilipofika ilikuwa miezi kama 6 hivi. Mtoto wake akaitwa. Mtoto wake akaitwa, alikuwa huyo msichana alikuwa amefanya interview kwa hii nini ya hii kampuni ya maji. Akaitwa akaambiwa, wewe umechaguliwa mahali hapa kama mfanyakazi wetu, lakini kwa sababu ya hiyo hautaenda kwa miguu, maana utafika katika ofisi kadhaa. Ufunguo ndio hii, utaendesha gari.
Amen.
Huyo msichana akachukua. Mama akakuja akaniambia, pastor, ile gari ulikuwa umetabiri kwamba imefika. Leo nataka nikwambie kuna vitu vitafanyika, lakini wewe hautajua vile vimefanyika.
Amen.
Nasema kuna vitu vitafanyika, lakini hautajua jinsi vimefanyika.
Amen.
Unajua maneno ya mtumishi wa Mungu ni kama pepo.
Ikianguka kwa udongo yako alafu ifanye vile itafanya, ni shauri yako. Ukiitengeneza vizuri itamea na itazaa mazao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao Mungu anaenda kuwatendea kitu.
Amen.
Nimekwambia nitainua watu 20 mahali hapo. Watu wangapi? 20. Nitainua watu 20 mahali hapo. Usiku. Sio siku ingine, usiku wa leo. Nitainua watu 20 hapa. Watapokea the power of replacement. Ukipokea the power of replacement, ukifika kwa komiti, watu wamekaa vikao kwa komiti, wote wananyamaza, wewe unaanza kuongea, umechukulia hapa. Iko jamaa mwingine nilikuwa kwa nyumba nimelala. Pastor mwingine akanipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu kuja, kuna kitu hapa nataka tufanye. Mimi nikachomoka nikaenda. Kwanza akaniharakisha, niangalia nataka kuambia kitu. Akaniharakisha akaniambia usichelewe, nikasema sawa. Nilipoenda pale akaniambia, sasa wewe ndio umeenda shule. Na hapa kuna wazungu wanakuja. Sasa wewe ndio utazungumza Kiingereza maana wewe ndio umeenda shule. Nikamwambia in fact I'm doing. Sasa huyu mchungaji akanipa makaratasi nikakaa nazo. Sasa kuanza kuandika minute mara hiyo hiyo. Sasa nikiwa nimekaa pale, hapo ndio nilianza kusoma hii maandiko ya the power of replacement. Hapo ndio nilijua nguvu ya kubadilishiwa kilichokuwa chako. Sasa nikiwa nimekaa hivi, kuna mzee mwingine alikuja anaitwa Simkoe. Huyu mzee akakuja, alikuwa ni PTA chairman, wale wa walimu wa primary, wale wanasimamia sijui ni wanafunzi wa primary wanaitwa PTA chairman. Akaingia. Alipoingia akasikia akasema nini? Kuna wazungu wanakuja wanaleta misaada. Mara hiyo nikasikia jamaa akapandisha lugha, akaanza kuongea Kiingereza, akasema in fact when I was walking around, when these people come, they must have some good food to eat. You know, I have been with these European people. Sasa mimi nikaanza sema, huyu naye amekuja with the power of replacement. Sasa mara hiyo mimi nikasikia makaratasi zangu zimechukuliwa. Sasa yeye ndiye amekuwa nani? Amekuwa secretary. Fanya hivi. Usiku wa leo ninakutuma.
Yes.
Ninakutuma kama nabii wa madhabahu haya.
Amen.
Popote utakapokanyaga patakuwa pako.
Amen.
Popote utakapokwenda utakubalika.
Amen.
Popote utakapoenda utakubalika.
Amen.
Hakuna kitu kitakataa. Power of replacement. Maandiko yanasema nini?
Biblia inasema hivi: naye alipoona hayo aliondoka akaenda akahifadhi roho yake.
Akaenda akahifadhi roho yake. Kuna watu ambao wanakuwekea vitisho mpaka unatoroka unaenda kuhifadhi roho yako. Kuna watu ambao wanakuweka katika viwango fulani mpaka hauwezi kusimama. Unatengenezewa kitu mpaka unakuwa na aibu mpaka kupita mbele ya watu. Wanakunyang'anya mpaka mavazi, unakuwa hauna chochote hata cha kununua.
Lion Embassy Ministry.